A sad story now. Two children aged 8 and 6 years have been found murdered and unceremoniously buried in a shallow grave in Kapkerken village, Chemosot Ward, Bureti constituency, Kericho County. Area Chief Leonard Kirui confirmed the incident, stating that the bodies of the siblings, a girl and a boy, were found wrapped in a red blanket and dumped in a one deep hole. The deceased were pupils in grade 1 and PP1 at Kapkerken Primary School. The children's uncle, Dennis Kimutai Yegon, reported that while fencing near the banana garden, he saw dogs fighting near a one deep hole, pulling out a blanket from within. A foul smell emanated from the hole.
Kufika hapo nikapata mbwa karibu watatu hivi walikuwa wanakula mtoto. Sasa kwenda bado confirm zaidi kuona ni kuendelea kuconfirm nikapata ni mtoto alikuwa ameoza sana, hata nilishindwa kunini bado kutazama. Nikaamua sasa kukimbia kwenda kumpata village elder.
Kufika hapo tukaweza kuitazama, ambapo wananchi wachache pia walikuwa wamefika hapo, na katika ile hali ya kuiangalia vizuri tukagundua kwamba kuna miili miwili ya watoto ambao mkubwa wao ni msichana wa miaka 8 ambaye na mdogo wake ni kijana mvulana wa miaka 6. Hapo ni kitendo ambalo tuliona kwa ugumu, lakini kwa yote tunasema pole.
Tuweze kuongeleshana ndio tuweze kujua kama mtu anapitia shida, hapo ndio tutaweza kujua vile tutasaidiana kama kijiji, tutakaa namna gani. Nafikiri hiyo ndio swali umeuliza. Nafikiri pia imekuwa ni pigo kubwa kwa ile kitu huwa tunasema tujuane kwa majirani. Tulikuwa tumeanzisha kitu ambacho tulikuwa tunasema kwa ile nyumba kumi tuweze kujua ni nini inaendelea, kwa sababu labda siku mbili tatu ingepita na tumeweza kujua ni nini inaendelea, ingefika hapa ambapo tuko siku ya leo.
Away from that, the Democratic